Na mtazamaji, nao muungano wa walemavu katika kaunti ya Samburu Mashariki umezuru shule ya walemavu ya Seneiya kumradhi, iliyokumbwa na utata wa umiliki. Aidha, viongozi wao walitoa wito kwa Wizara ya Elimu kutatua mgogoro huo ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo bila kutatizika. Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Wanafunzi darasani wanaendeleza masomo, ishara tosha masomo kwenye shule hii spesheli ya watoto wanaoishi na ulemavu ya Seneiya kwenye kaunti ya Samburu yamerejelea hali ya kawaida. Nao muungano wa watu wanaoishi na ulemavu kwenye kaunti hii wakiongozwa naye mwakilishi wadi maalum katika bunge la kaunti la Samburu Osman Dube, wakifika na kuelezea masikitiko yao ya mgogoro ambao umekuwa ukitatiza masomo shuleni humo.
Ninaomba ya serikali angalie hii shule. Shule moja Samburu County inajulikana mambo ya disability ni hiyo peke yake. Tunaomba serikali angalie macho mzuri, angalie vizuri, kwa sababu hii shule iko na haki yake.
Sisi hatujui shida mahali ilianzia, lakini being this the only school in the Samburu County that is serving learners with disability, tunasikia sana vibaya kama watu wanateswa. Kwa maana watoto wametoka north, wengine wametoka east na wengine wametoka central. Sasa tunaomba tu wale ambao wanahusika katika hii mgogoro waweze kusuluhisha, waketi pamoja, sheria ichukulie hatua, watu waketi na wasuluhishe maneno.
Muungano huu unapofika shuleni na kuelezea masikitiko yake kuhusiana na mgogoro wa umiliki ambao umekuwa ukitatiza masomo shuleni humo, wametaka pande mbili kinzani kuketi kwa pamoja na kutafuta mwafaka.
This is the only school tuko naye hapa. Wanafunzi wanatoka more than 200 kilometers kuja kutafuta masomo hapa, na si vema mahali watu ambaye wamediva kidogo unafanya watoto waumie. Wacha watoto waendelee kusoma, waenda mtatuani na Ministry of Education vile uliwapatia shule, kwa sababu watoto hukuuliza hawa wakati uliwapatia ilisemekana there's a special school here and that's why nimeona wazazi wanaleta watoto kutoka mbali.
Wale iko na shida, naona hii amedhulumiwa, akuje ongee na ministry, kwa sababu wakati alipeana kwa ministry, hata mimi najua ilikuwa iko ndani mkutano. Kama iko shida ahusishe sisi kama member, mimi wakilishi ya disabled na ministry, tukae shida iko wapi? Kama iko shida tutatue, lakini mambo kufungia watoto nje hatutaki sisi kama wakilishi ya disability.
Hata hivyo, baadhi wamenyoshea kidole cha lawama serikali, hasa Wizara ya Elimu, na kuitaka kutafuta suluhu ya kudumu itakayohakiki mgogoro huo hauzuki tena na kuathiri masomo shuleni humo.
Nashukuru pia serikali imetupa walimu, lakini ni changamoto na hii inaenda kwa ministry. Lazima tutatue jambo kwa sababu imekuwa kwa muda mrefu. Hii ni mara tatu hii gate imefungwa na ikuwa ikivunjwa. Tunauliza Ministry of Education wako wapi? Nashukuru wale walikuja kwa sababu walifika from region, tulikuwa nao hapa hivi, lakini tunataka hatua ichukuliwe ndio wao watoto wapate kusoma vizuri.
Mvutano wa umiliki kati ya mwasisi wa shule hiyo na Wizara ya Elimu humu nchini ndio imekuwa ikiathiri masomo shuleni humo, kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Boniface Baraza, tunachukua mapumziko mafupi, lakini utakubaliana na mimi kwamba katika hii dunia kuna vitu vitatu ni muhimu sana. Kwanza, cha kwanza ni uhai tulionao, na uhai unahusishwa sana masuala ya afya njema. Kwa hiyo ni swala ambalo likifanyiwa kazi, ndoto za wengi zitatimia. Mahali tulipo, swala la afya lina changamoto chungu nzima. Ndio maana siku hii ya leo tutaka tulizungumzie kwa kina, tukitegua kitendawili cha bima mpya ya afya ya SHA.